How much do they get per day?
Umesema anaitwa nani? Umesema anaitwa nani?
Sio 320 million, wanapata ngapi?
Mkenya. Siwezi kukwambia kwa sababu kisheria hainiruhusu, ni biashara ya mtu, ni kampuni ya mtu.
Lakini
It is a part,
Hey, mas.
tunamlipa sisi Wakenya ndo tunamlipa.
kazi ya, he's providing the service.
But we are paying him.
Yes, he's providing the service.
Yes. So we need to know how much we pay him.
He's providing the service to us. Ni sawa?
And don't we need to know how much we pay him?
Na alikuwa na agree. Sasa muulizeni mwenyewe webmaster anapata ngapi?
Sisi ndo tunamlipa ama ni nani?
No, muulizeni mwenye biashara.
Lakini tunamlipa ni nani?
Kisheria inamruhusu.
Sisi tunamuuliza Mkenya. Wewe si ni Mkenya?
Naam, naam.
Naibu msemaji wa serikali.
Ehe.
Wewe ni naibu msemaji wa serikali ambaye sisi wa Kenya tumekuajiri kazi, si ndio?
Naam.
Na umempatia webmasters kazi. Tunataka tujue, naibu msemaji, unamlipa ngapi huyu webmasters? Maanake ni pesa zetu, sio?
Naam.
So tunakuuliza unamlipa ngapi per day? Ikiwa tuna collect 900 million, we want to know out of our 900 million how much are you paying this guy? Because it's our money. It can't be.
Yeah.
Kwa sasa hivi ni madai tu na ni baadhi ya mambo ambayo yapo.
Ngoja. Naam.
Kwa mfano kwenye gazeti hili la The Standard wanasema kwamba it is reported that the paybill number ambayo iko katika E-Citizen ina collect almost 900 million daily. 900 million is collected every day on E-Citizen.
Naam.
Katika hiyo 900 million collection ya kila siku katika E-Citizen, investigations zao zina reveal kwamba Webmasters Kenya Limited, founded by James Ayugi, rakes in 320 million daily. E Webmasters Limited ina collect 320 million every single day from E-Citizen. 320 million. My question is, na ndio swali ambalo Wakenya wengi wanauliza, hii kazi haingeweza kufanywa kwa mfano na Treasury tu? Treasury haiwezi kucollect tu pesa zake kivyake? Can the Treasury just collect its own money so that this 320 million still ni pesa tu imekwenda kwa Wakenya, haikwenda kwa kampuni ya kibinafsi?
Wajua, pia nataka pia tujiulize maswali mengine. Wajua sisi wanahabari tunapenda sana kusema vitu kupitiliza just to grab headlines.
Naam.
Okay.
Naam.
If you are collecting 900 million every day on E-Citizen, ambayo iko na services zaidi ya 22,000.
Every day. Yes.
Services more than 22,000 services provided under
22,000 services.
Yes. Yes.
E-Citizen. Does it make sense to you ya kwamba out of the 900 million, 320 million ati inaenda kwa mtu mmoja binafsi?
Yes. Yes. Yes.
Hiyo hesabu kwa hiyo hesabu hiyo, hata wewe mwenyewe Mwakideu, hiyo hesabu hiyo inaleta akili kweli?
Kwa Webmasters, kwa kampuni ya Webmasters. Unless uniambie uipinge, uniambie walichukua ngapi.
No, siwezi kuambia amechukua ngapi kwa sababu ni hizo ni ndo nakwambia, siwezi mimi nitakwambia what the government is able to collect.
Unless you tell me how much they get per day.
Kitambo we could not even collect 100 million in a day. We could not.
So, naibu msemaji.
Sasa with the moment we automate kutoka manual collection of funds to teknolojia ya kisasa, tuna collect 900 million, which is a plus to us because all that money ilikuwa inaisha katika mikono ya watu binafsi.
Naam. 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 Every day.
So if the government is collecting 900 million, hiyo ni jambo zuri au baya?
Yes. Nzuri.
It is a good thing.
Haya sasa, it's a good thing from collecting less than a million per day to now collecting 900 million per day.
How much are we paying? Yes.
How much are you paying for the services?
The question should be, how are we benefiting, not how much you are collecting.
No. Even
Why is it a secret?
It's not a secret.
it's okay. The question, even.
Then how much is it?
Maana ingekuwa ni siri, tungewambia tuna collect 900.